Basi haya. Basi ni wakati mwingine mwema ambapo nachukua kuwashukuru, kuweza kualika katika nafasi hii ya jioni katika awamu ya mwisho kabisa ya unabii. Kwanza ningependa kuwasalimu nyote mahali popote mulipo. Hamjambo? Pia mimi si jambo. Nashukuru sana wakaaji wa Kiminini kwa sababu ni watu ambao wanapenda neno la Mungu na wanazidi kufuatilia ujumbe ambao tunazidi kufikisha katika sehemu hii. Kwa hivyo pia tunawasalimu, pia tukiwajulisha ya kwamba pia tunapatikana katika mitandao. Ukiingia katika YouTube utaandike jina Maandiko ya Kweli, utaweza kutufuatilia katika YouTube. Tunajiita ya kwamba Maandiko ya Kweli. Kwa hivyo ukigugu pale utaona kazi ambayo tumekuwa tukifanya katika sehemu mbalimbali. Basi wakati huu ni wakati mwema wa jioni ambapo nawakaribisha katika nafasi ya unabii. Na unabii tunaambia kwamba ndio saa ya Mkristo, ili tuweze kuelewa nyakati ambayo tunaishi, ili tuweze kuelewa tumefika wapi, ni lazima turudi katika unabii wa Biblia, kwa sababu Biblia imeweza kuelezea matukio yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ili usije ukapotea, ni lazima urudi kwa Biblia. Biblia ndio kitabu ya pekee iko na jibu kwa kila jambo. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Zaburi 119 aya yake 105, hebu tusomee ndugu yangu, anza pale. Ndio sasa tuingie kwa unabii.
Zaburi
Kitabu cha Zaburi 119 aya yake ya 105. Nasemaje?
119 aya yake ya 105 yasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndiyo, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga ya njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Kwa hivyo ili usije ukapotea katika dunia ya leo na ili usije ukakosa kwenye njia, maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu ndio taa. Mahali ambapo kuna giza inahitajika taa. Kama dunia iko na giza inahitajika taa ambayo ndio Biblia. Na ili tuweze kuelewa mahali ambapo tunaenda, mahali ambapo tumefika na mahali ambapo tuko, ni lazima tuchukue Biblia kama mwalimu na kiongozi wetu. Na tunakuta mambo yote, mhubiri wa kweli anayetafuta ukweli ni lazima achunguze maandiko kila siku, ama mfuasi wa kweli wa Kristo, kwa sababu wakati huo unakuta watu wanasoma magazeti sana. Yaani kila siku unakuta mtu ananunua gazeti anaweka kwa duka yake, siku ya kesho ananunua gazeti anaweka kwa duka yake. Lakini ukiangalia hata wengine hawana Biblia. Biblia kusomwa kwao inasema siku moja, na unajua ya kwamba Biblia ndio imebeba siri zote za ufalme wa Mungu. Unaposoma kitabu cha Amosi 3 inasema ya kwamba Mungu anafunua neno lake kwa manabii, kwa siri zake anafunulia watumishi wake. Hebu soma pale Amosi 1 mstari wake 3 mstari wa 7 inasemaje?
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote. Kwa hivyo Mungu hatafanya lolote hilo katika dunia bila kuwafunulia watumishi wake siri zake, na siri zake huwa ndani ya Biblia. Na nikasema ya kwamba ni vizuri tuwe tunasoma Biblia. Usiseme kwamba Biblia inasema siku moja. Hebu sikia wafuasi ambao walihubiriwa na kina mitume, walikuwa wanasoma Biblia kila siku. Akiamka asubuhi anaomba, anasoma Biblia, anaenda kwa kazi yake. Lakini saa hii unakuta mtu hata hajui Biblia, akiambiwa fungua kitabu cha Mathayo hajui mahali iko. Anakuuliza ni Agano la Kale ama ni Agano Jipya, kwa sababu Biblia kwao ni kitu kigeni. Unakuta maongo mengi, udanganyifu mingi imetokea kwa sababu watu wasome Biblia. Angalia saa hii watu wanaambiwa wasome katiba. Hata unasikia kwamba watu wanasoma katiba sana, wanajua kenyewe katiba, lakini hawajui kwa Biblia. Tofauti sana. Hebu soma pale usikie, inasema ya kwamba wafuasi wa Kristo walikuwa ni watu wenye kuchambua na kusoma Biblia. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 kabla niingie kwa unabii. Na nakukaribisha usikie mambo ya ajabu na ndio tuweze kujua tuko wapi na tunaelekea wapi. Hebu soma pale.
11, 17 11
17 anzia 10.
Yasema hivi Matendo ya Mitume: mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila
Ndio mara hawa ndugu wakawapeleka Paulo na Sila,
usiku hata Beroya.
wakawapeleka mpaka Beroya.
Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike,
Watu hawa walikuwa ni wangwana kuliko wale wa Thesalonike. Kwa sababu gani?
kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Kwa kuwa walipoipokea ile neno,
wakayachunguza maandiko kila siku,
ati walikuwa wanachunguza maandiko nini?
kila siku,
Wakiamka wanachunguza maandiko kila kama gazeti.
kila siku.
Saa hii gazeti, kuna watu wanafuatilia gazeti sana. Gazeti ya leo wanajua kenye iko, hata kabla ya kesho haijafika wanajua kenye iko. Lakini Biblia kusoma mambo kama haya, wanachoka. Na unakuta maandiko inasema ya kwamba sasa tuulize wanyama. Soma kitabu cha Ayubu 12 mstari wa 7. Sasa tujifunze na wanyama. Watu wakati maandiko inasema hivyo. Soma kitabu cha Ayubu.
Ayubu
Ayubu 12:7 inasemaje?
12:7 yasema hivi: lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia, au nena na nchi, naye itakufundisha.
Ndiyo. Lakini sasa wauliza hawa wanyama ati nini? Wanyama watakufundisha, nyuni wa angani na watakuambia. Na ndiyo. Kwa hivyo wanyama kwanza wanatufundisha mwanaume na mwanaume wastahili kuoana. Unakuta saa hizi mwanaume na wanaume wanaoana. Ati mzee mwenye ako na ndevu na mzee mwingine mwenye ako na ndevu wanaona. Angalia ng'ombe. Ni wakati gani unaona kitu kama hiyo? Ndio maandiko yanasema sasa waulizeni wanyama nao watawafundisha. Angalia wanyama, ikifika saa 12 wanafanyaga nini? Hata wanaanza safari ya kwenda wanadamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ndio maandiko inasema waulizeni wanyama. Mnyama kwanza, ndege ikiamka asubuhi kwanza inaimba, inaomba, alafu inaenda kutafuta. Na mwanadamu anaamuka akisema ya kwamba amechelewa, niko busy. Watu wakati wako busy, hata wataki kusikia neno. Soma kitabu cha Luka, walitabiriwa na unabii haitatimizwa na miti, itatimizwa na wanadamu. Soma pale Luka 21 21 34.
21, kitabu cha Luka 21:34 yasema hivi:
34 inasemaje? Upesi ndio tuingie kwa unabii sasa. Na usiende kabisa, leo tumeandaa mambo mazuri.
Basi jiangalieni mioyo yenu,
Ndio. Jiangalieni mioyo yenu.
msije mkalemewa
Ati nini? Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa.
na ulafi na ulevi
Jambo la kwanza ni ulevi, ulafi.
na ulafi na masumbufu ya maisha haya.
Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo italemea watu katika siku za mwisho. Kitu ya kwanza ni ulevi. Kitu ya pili ni ulafi. Kitu ya tatu masumbufu ya dunia. Na hata nikuambia ndugu yangu, hii dunia tukai sana, miaka yetu ni chache sana. Tafuta Mungu kwa wakati unaofaa. Hebu soma Zaburi usikie. Miaka yetu ni kidogo na imekatwa saa hii. Hebu soma Zaburi 90 mstari wa 10. Nafikiri hapo.
Yasema hivi, siku za miaka yetu ni miaka 70, 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ndio. Siku za miaka yetu ati miaka ngapi? Na tukiwa na nguvu, na ikiwa tuna nguvu, angalia sasa. Umemaliza 30, unabakisha ngapi? Na ukifikia saa hii 35 unasikia hauna meno, masikio haisikii, hauoni. Angalia sasa shida yenyewe katika dunia. Na unaambia kipindi kidogo ambao tuko nayo tumtafute Mungu. Sasa nakukaribisha mahali jana tulikuwa tumefika katika nafasi ya unabii, na ili tuweze kujifunza. Nikasema picha hii tumechora ili uweze kuelewa zaidi. Hii hatuabudu, hii sio masanamu, hii ni picha za kuwafunza. Unaona nashika kijiti, nikisema kichwa na mnaelewa. Nikisema hivi, hii sio kijiti ya kupiga watu, mimi si wale watu kupiga watu. Hii ni ya kufundisha. Alafu hizi picha ni ya kufundisha watu. Yaani na kusomea kwa Biblia, kwa sababu unabii wa Danieli na Ufunuo ni lazima tutumie hizi picha. Na ndio nikisoma na kuambia sasa sikiza Danieli, na ndio alikuwa anasema mtu akuje na Biblia yake ndio tuweze kuandamana. Basi picha ambayo unaona pale mara ya kwanza, hizi ni wanyama ambao Danieli aliweza kuona, Danieli 7. Na pale kuanzia mwanzo kuna wanyama ambao nimeguzia juzi. Nikasema ya kwamba mnyama wa kwanza alikuwa ni simba, mnyama wa pili ni dubu, mnyama wa tatu ni chui ambao ni chui ambao ni wajabu ajabu, na mnyama wa nne ni huyu wa kutisha. Ndio wako hapa katika sehemu hii tumeweza kuweka kwa picha moja, ndio wako hapo. Kwa hivyo jana nikasema nilipokuwa nikiondoka nitakuja niweze kuelezea habari ya mwanamke huyu, ndio nigusie sasa kwa huyu mwanamke.
Na nikasema hapa Danieli 7, hapa Danieli 2. Hii ni sanamu kubwa ambayo Nebukadneza aliweza kuona, na hawa wanyama wako katika Biblia, na tukaona wanyama ni wafalme. Maandiko ikasema ya kwamba hawa wanyama ni wafalme ambao walitawala, yani ni ufalme ambao waliweza kutawala dunia, ni ufalme. Kwa mfano, hii ilikuwa hii simba, hii Danieli 7 aliweza kuona wanyama wanne wakitoka katika bahari. Na hao wanyama wanne walipokuwa wakitoka katika bahari, tunaambiwa walikuwa tofauti tofauti. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mapawa, inawakilisha ufalme wa Nebukadneza. Nebukadneza ndiye alitawala Babeli. Na alitawala Babeli mwaka gani? Alitawala BC 606 BC na akaenda mpaka 538 Nebukadneza. Na hakukaa sana ufalme huo Nebukadneza. Ndio unaona hii ufalme iko na mapawa. Hii simba iko na mapawa, ufalme wake haukukaa sana, upesi wa kuisha. Yaani ufalme huu haukukaa sana. Na maji inasimamia makutano ya watu, yaani machafuko ilitoka duniani, ndio hao wafalme wakatokea. Na ufalme huu tunaambia kwamba Nebukadneza kwanza alifundisha watu kuabudu sanamu. Ufalme ambao uliongoza watu kuabudu sanamu na kuelekeza katika dunia ni ufalme huu wa Nebukadneza. Nikarudia nikasema ya kwamba ufalme ambao uliweza kuingia ni ufalme mwingine ambao ni wa Dario. Dario huyu nayo alifunza watu kuabudu watu. Yaani unaenda kwa mtu, unapiga magoti, unamwabudu. Ni ufalme huu. Dario alisema aabudiwe siku 30. Yaani siku 30 aabudiwe. Na unaona siku ya leo kuna watu ambao wanaabudiwa. Yaani ukienda kwake unapiga magoti ndio unamuelezea shida zako ama unamuelezea mambo yako. Hii ni ufalme ambao uliweza kuleta mambo haya katika dunia na ikawacha desturi hiyo katika ulimwengu wote. Ufalme ambao ulifuatiwa ni ufalme ambao tunaita ya kwamba ni Wayunani. Yaani Wayunani hawa ndio waliweza kufuata. Lakini huyu kijana ambaye alikuwa ameongoza ufalme huu alikuwa anaitwa Alexander the Great, ndio aliweza kuwa ameweza kuongoza ufalme huu. Huyu kijana alipochukua ufalme alikuwa ni mtu mwenye kuzoea kuweza kulewa, kunywa, alikuwa na kunywa, alikuwa na zini, alikuwa anafanya yani mambo yote mabaya huyu kijana. Na alikufa kwa haraka sana, ufalme wake ukagawanyika mara nne. Ndio unaona huyu mnyama ni chui, ako majemedari wanne wakatokea katika ufalme wake. Haukudumu sana ufalme huu, na ikachukuliwa na Warumi. Sasa wakachukua dunia nzima. Warumi walichukua dunia nzima kuanzia mwaka huu wa 168 mpaka 476. Wakati Yesu alipokuwa akitawala, ni ufalme huu ndio aliweza kukuta ikitawala dunia nzima. Hawa ndio walikuwa wanaongoza kila kitu, kuhesabu watu, katiba yao ni ufalme huu wa Rumi. Na tukasema hapa sasa, tukarudi hapa tukaona ya kwamba ufalme huu wa Rumi tunaambia ya kwamba ni mnyama wa kutisha, ndio anaitwa dreadful and terrible beast. Yaani ndio huyu sasa anaitwa terrible, na tunaona ya kwamba ako na meno ya chuma. Sasa hawa ni Warumi na waliweza kufanya mambo makubwa sana. Ukikutana na hii mnyama hakika hautaweza kusimama. Ni mnyama wa kutisha sana. Kwa sababu ukisoma, hebu soma, sikia ndugu yangu, kitabu cha Danieli 7:7, usikie huyu mnyama sasa venye anaitwa. Anaitwa terrible and dreadful. Yaani ni mnyama wa kutisha, tena ni wa ajabu kubwa sana. Huyu ndio ameangamiza dunia kabisa, amefunja funja. Na hata atalazimisha. Nitakusomea ufalme huu utalazimisha katiba zote za dunia nzima iweze kubadilishwa, iweze kuwa chini hapa. Nakuja kuweza kuelezea, na unakuta kwamba nchi zingi zinabadilisha katiba zao ili hawa wapate nafasi ya kuingisha mambo yao. Na nitakuelezea jinsi itakavyoingia. Sasa hebu soma 7:7 kitabu cha Danieli usikie sasa. Mnyama wa kutisha sasa ndio huyo. Sasa sikiza.
Kwa Kiswahili yasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Nasemaje? Ndio. Baadaye nikaona katika, sasa huyu ni Danieli. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, tazama mnyama wa nne, huyu mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi.
na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma, ndio huyo makubwa sana.
makubwa sana.
Siona hapa meno ya chuma.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikula na kufunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kuyakanyanga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake ilikuwa mbali, mbali sana na wale wa kwanza.
na umbo lake lilikuwa mbali sana kabisa na wale wa kwanza. Na alikuwa na pembe 10, na pembe 10.
Alikuwa na nini? Ndio hizo pembe 10, ndio hizo ambazo tumechora hapa, hizo pembe 10 ndio.
Endelea.
Fungu la 8 yasema hivi: kisha nikaziangalia sana
Fungu la 8. Ndiyo. Kisha nikaangalia sana pembe zake, na tazama, sasa ndio hii kapembe ambao panaitwa Pagan Rome, ndio hii sasa kakasuka.
pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
Hii ilikuwa ndogo ambayo pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo
Na tazama sasa hii pembe hii sasa, tunaona hii macho ambayo nilikuonyesha jana, ndio hii macho kama macho ya mwanadamu.
mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu,
Hii kinywa sasa, sikiza, kilikuwa kinanena. Ati kinywa hiki kilikuwa kinanena nini?
maneno makuu.
Hebu tuone kwa Biblia maneno makuu haya ni gani? Enda kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 5 na 6 kwa upesi, ndio tuende tufike mahali. Sasa kananena maneno makuu na kukufuru. Soma sasa usikie.
13 fungu la ngapi?
13 15 na 6, soma.
15 na 6 yasema, akapewa kutia pumzi
Hebu sikia sasa. Akapewa kutia pumzi.
katika ile sanamu.
Hapana, 13 5 6.
Yasema hivi 15, 13 5 6 yasema, naye akasema, akapewa kinywa
Ndio. 6. Ndio. Naye akapewa kinywa sasa ndio hii ya kunena maneno makuu na ya makufuru.
cha kunena maneno makuu na ya kufuru na ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake
Akapewa uwezo, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
Akafunua kinywa chake atakatukana nani?
Mungu.
Akafunua kinywa chake akamtukana Mungu. Hii sasa, na ndio sasa tukasema ya kwamba hii kinywa sasa tutatambua maneno kama kufukuru na kumtukana Mungu. Hii ako na macho lakini hana masikio. Ako na kinywa ya kuongea mambo makubwa, ako na masikio lakini yeye hasikii. Ako na macho lakini hasikii, hana masikio. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sasa hii ni ufalme gani? Hii ni gani? Kukufuru ni mwanadamu kuchukua jina ama kuchukua nafasi ya Mungu. Hebu sikia, kukufuru ni kufanya nini? Kukufuru ni mwanadamu kujiita kama Mungu. Hebu soma kitabu cha kwanza, tuanzie na kitabu cha Yohana. Msomaji wangu 17:11.
Ndio. 17:11 kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana 17 yasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Hebu sikia sasa. Ndio. 11. Ndio. Sasa huyu ni Yesu anasema wala mimi simo ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni.
nami naja kwako, kwake Baba, Baba Mtakatifu.
Ati Yesu anaenda kwa nani? Baba nani? Aya, Yesu alipokuwa akitoka hapa akienda mbinguni hakuwa anaenda Vatican. Anasema hebu rudia andiko vizuri.
Baba Mtakatifu. Inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Anzia mwanzo. Ndio. Wala mimi wala si mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wako ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu la Mungu.
Nami naja kwako. Baba Mtakatifu ni jina ya nani? Asante sana. Na huyu akanena maneno makuu ya kukufuru. Na tutakuja kuangalia ipembe alikufuru kwa njia gani. Sasa baada ya hii ufalme wa Rumi, baada ya Yesu kuzaliwa, ufalme huu ndio ulikuwa inatawala dunia. Na hii ufalme ndio imefanya mambo makubwa sana. Hii ufalme wa Rumi ndio unaona inafananishwa iko na nyekundu, inaitwa mnyama mwekundu na kutisha. Hii ufalme ndio iliangamiza watoto kuanzia miaka 2 kurudi chini. Ufalme wa Rumi. Kwa nini nasema hivyo? Soma kitabu cha Luka usikie. Ni ufalme wa nne ndio ilimwaga damu. Hii wekundu ni kumwaga damu. Soma pale usikie. Kitabu cha wa Luka 2 mstari wa kwanza. Hebu soma pale usikie.
2 mstari wa kwanza yasema hivi,
Sasa ni ufalme ambaye ilikuwa inatawala kuanzia mwaka wa 168 ikaenda mpaka 476. Hawa ndio walikuwa wanatawala dunia. Na hawa ndio tunaambia kwamba waliua watu wengi sana wa Mungu walio na hii ufalme. Hebu soma sikie, ni tuweke ushuhuda. Luka 2 mstari wa kwanza.
siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto, ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Siku zile atitoka kwa nani? Ndio. Ndio. Ndio.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio.
Ndio. Kwa hivyo hawa ndio walikuwa wanaongoza, ikasema ya kwamba kutakuwa na census ya kuandika watu wote ambao wanakaa katika ulimwengu. Ni ufalme huu, na ndio ulikuwa inatawala dunia. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa alikuta hii ufalme, na hii ufalme ndio ilikuwa inataka kumwangamiza Kristo akiwa mdogo, hii ufalme. Na hii ufalme baada ya hii kuweza kuondoka sasa, walikuja kamaliza nguvu, lakini sasa nataka kuonyesha wakipanda gari sasa hii gari sasa hii ufalme wanne tu ndio hii sasa imejibadilisha. Kwa sababu unaona hapa iko na vichwa 7, Hii pia iko na vichwa saba. Na tunaona hapa sasa, hebu angalia sasa. Sasa hii mnyama sasa huyu sasa akachukua gari. Hapa hakuwa na gari. Akachukua gari yake sasa ndio hii. Yaani akapata gari. Hii mama sasa akapata gari. Hii ufalme ambayo iliinuka hapa, ikakuja sasa hapa wakapata gari ya kuweza kutembea dunia nzima. Na hii gari tunaambia kwamba sio farasi ama pikipiki. Hii gari sasa tukaambia kwamba hii mnyama ufalme. Hebu soma. Kwanza nyoa kukua ufalme, mnyama kwa unabii ni ufalme. Hebu soma Danieli 7 7:17.
Danieli 7:17,
17. Ndio ujue sasa hii mnyama ni ufalme, na ndio hii ambayo ni Roman. Hii ni Roman Empire, na hawa ndio hawa bado sasa wako kwa Ufunuo 17. Hapa ni Danieli, hapa ni Ufunuo. Hapa ni Ufunuo 17, hapa ni Danieli 7. Sasa hapa Ufunuo Yohana anafunuliwa, sasa anaona akiwa juu ya gari wakitembea dunia nzima, na nikasema ya kwamba wakitaka kukuja Kiminini hapa wanatumia hii gari yao. Wakitaka kwenda Kitale wanatumia gari hii, Kisumu wanatumia gari hii, wakitaka kwenda Uganda, Malawi, Sudan, wapi wanatumia gari hii. Na wakitumia gari hii wanaitisha sasa wanakuwa wanaitisha ushuru dunia nzima wakitumia hii gari yao. Soma sasa usikie.
7:17, kitabu cha Danieli.
7:17 inasemaje?
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne hawa sasa.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo hizi ni falme nne ambazo zitatokea duniani na tumeweza kutajua. Ufalme wa kwanza ni wa Babeli, ukakuja na Wamedi na Wajemi, ukakuja na Wayunani, tukaingia Warumi. Na baada ya Warumi ndio sasa hawa Roman sasa hapa, lakini imejibadilisha sasa, imechukua mama hapa amebebwa. Nikasoma, hebu soma huyo mwanamke ambaye amebebwa. Nikasema kwa nini ni nyekundu? Soma kitabu cha Isaia 1:18, imemwaga damu. Soma.
Isaya
Ndio waliwa mitume, hii ufalme ndio inasema the dreadful and a terrible beast. Ndio huyu sasa. Yaani iliua mitume, hao ndio walikuwa wameua mitume wote. Wakina Petro, wakina Yakobo, hii ufalme ndio iliweza kuangamiza hawa wote. Na nitakusomea hata watu wa matengenezo, reformers, hii ufalme ndio ilikuwa imeweza kuangamiza. Kuna wakati ambapo Biblia ilikuwa inasomwa, ni ufalme ndio ilikuwa inazuia. Hebu soma pale ndugu yangu.
1
Kwa nini nyekundu? Isaia 1:18 inasemaje?
yasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Kwa hivyo dhambi inafananishwa na nini?
nyekundu.
Nyekundu. Kwa hivyo ukisikia mfalme, yaani mnyama mwekundu, nimemwaga damu nyingi sana ya watu wa Mungu. Hii ndio ufalme ambao ulikuwa unataka kuua Yesu. Yesu akatoroka hapa Afrika. Na ndio maana Mungu anapenda Afrika sana. Wakati watu wanakufa na korona katika nchi nyingi, Mungu anaona ya kwamba Afrika ni mji wa makimbilio. Ndio Yesu alikimbilia akiwa mdogo. Na tunaona ya kwamba katika dunia nzima wale watu ambao wamebaki na Ukristo ni wa Afrika. Watu weusi ndio wamebaki na Ukristo. Ukienda katika nchi za wilaya walioacha Mungu, yaani ile makanisa sasa imekuwa ni nyumba ya farasi. Ndio wanaita watu waende waweze kwenda kuwahubiri kwa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba nyekundu inasimamia jinsi ilimwaga damu. Na nikasema ya kwamba hii ndio ufalme iliua watoto. Kwa hivyo watoto, mjuani ufalme ndio iliua watoto kuanzia miaka 2 kurudi chini. Herode akasema watoto wote kuanzia miaka 2 waweze kuuawa. Ni ufalme huu ambao ni Warumi. Lakini sasa wakuja kashikana na kanisa. Mwanamke jana tuliona ya kwamba ni kanisa. Hii ni kanisa imeshikana na serikali. Sasa kanisa ikitaka kwenda mahali popote inatumia serikali. Na nikasema ya kwamba hakuna wakati kanisa ilikaa na serikali meza moja. Yaani ni kama maji na mafuta taa. Na ukiona wamekaa pamoja ujue kuna shida. Kuna shida kabisa. Hawakuwa wanaandamana kabisa, kwa sababu kanisa ndio ilikuwa inakemea serikali. Hata kina Yesu, mitume wote, Yohana Mbatizaji alikataa hata kupatia ulinzi na serikali kwa sababu alikuwa anakemea dhambi zile za serikali. Na unaona sasa hapa wameshikana. Sasa huyu mama anaitwa mama wa makahaba, na ndio sasa amekaa. Huyu mama ni kanisa lakini iko na watoto wake. Na jana nikasema ya kwamba ako na kikombe. Hebu tusomee kwa wale ambao hawakuwa wasikie hii picha ya Ufunuo 17. Soma kitabu cha Ufunuo 17 mstari wako wa kwanza hadi mstari wako wa 6. Usikie sasa mnyama huyu sasa mwekundu. The same same hawa tu ndio hawa. Na nitakuja kuelezea hawa walitoa nini, walikuja wakaingisha nini na wakatoa nini na wakaleta nini katika ulimwengu na nini ambao wameingisha watu. Soma.
Hebu soma sasa.
Akaja mmoja wa wale wa malaika saba
Akaja mmoja wale malaika saba,
wenye vile vitasa saba,
wale vile vitasa saba, akanena nami akisema,
akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba,
njoo huku nitakuonyesha hukumu ya huyu kahaba. Sasa huyu sasa
kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
anakaa juu ya maji mengi.
ambayo wafalme wa nchi
Kwanza wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi
wamezini naye, nao wakawa katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya usherati wake.
wameleta katika mvinyo wa usherati wake.
Akanichukua katika roho
Sasa sikia, akachukuliwa katika roho hata jangwani, akaona huyu mwanamke.
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, ameketi juu ya mnyama mwekundu sana
Hebu rudia, mwanamke amekaa katika juu ya mnyama mwekundu mwekundu, amemwaga damu ya watu wengi wa Mungu.
sana sana,
Endelea.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa saba na pembe 10.
alikuwa na vichwa saba, alafu hizi ni pembe ni 10. Nitakuja kuelezea polepole.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke huyu, sinaona hapa kuna nguo ya rangi ya zambarau, hii nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamana
amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamana na lulu.
na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Hii kikombe ndio nilikuwa naongelea, hii kikombe yenye hii kikombe. Nikasema hii jana tulisema hii kikombe si ya uji ama chai ama kwa ama wana mafikiri ni busaa ama kangara imekuwa, hapana. Tutakuja kuongelea ni nini iko pale ndani. Sema.
kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake.
Kilichojaa machukizo na machafu ya usherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa ana jina limeandikwa la siri, la siri, limeandikwa la siri.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina la lakini Mungu amefunua siri hizi siku za mwisho. Alikuwa na jina la siri zimeandikwa katika kwenye kipaji chake. Sasa nikasema ya kwamba katika hii kikombe kenye kiko, nikasema ya kwamba sio chai ama unafikiri ni maziwa. Kenye iko kwa hii kikombe ni machafu ya usherati wake. Kwanza imesemekana wafalme wote ambao wanakaa dunia, hata mfalme wetu Uhuru Kenyatta, inasemekana ya kwamba wamelewa na mvinyo, yani wamezini na hii mwanamke. Jambo la pili ambalo tumeweza kuelezewa, ati wanaokaa juu ya dunia wamelevya, yani watu hujalewa, wewe uko sawa, hujakunywa kangara, hujakunywa busaa, lakini umelewa na mafundisho yenye iko hapa. Kenya iko hapa ni mafundisho ya uongo. Na nikasema siku ya jana, kitu ya kwanza ambayo iliyoko kwa hii kikombe ni ubatizo wa kunyunyuzia watu maji yenye iko kwa hii kikombe. Na hii ubatizo nikasema ya kwamba kosa ambalo ni kubwa ambalo limeweza kutendeka ni kuharibu misingi ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu walikuwa wanapatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, lakini hii kanisa wakakuja na ubatizo wa kubatiza watu na maji ya kunyunyuzia watu kichwa kwa kichwa, na ako na watoto wake. Jana tuliona ya kwamba venye mama yako ndio wasichana, huyu mama yako na wasichana wake, na hao wasichana wake ni kama mama. Hebu soma kitabu cha Ezekieli usikie. Ezekieli 16:44. Usikie ya kwamba inasema ya kwamba kama mama jinsi alivyo ndivyo wasichana wake wako. Hebu soma usikie.
Ezekieli 16:44.
44 usikie. Nakwambia wasichana wake nao wanafanya nini? Na inasemaje?
16:44. Kitabu cha Ezekieli yasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako,
Ndio. Tazama, kila mtu atumia methali atatumia methali kinyume chako, akisema
akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
kama mama ya mtu alivyo, ati kama mama alivyo, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa hivyo kama mama venye yako ndio wasichana wake wako.
Ndiyo.
Huyu mama anapatiza kwa maji ya kunyunyuzia, naye wasichana wake wanafanya nini? Wanaruka bendera. Unaona sasa? Na nikasema kwamba kuruka bendera sio ubatizo. Jana nilikuwa nimeweza kuelezea. Kuruka moto sio ubatizo. Hiyo sio ubatizo wa kweli. Kung'oa kucha sio ubatizo. Ubatizo yenye Yesu aliwacha ni hii ya kuweza kuzamisha watu ndani ya maji, na ndiko kwa hii kikombe. Nikasema kitu kingine, iwe ni uchungu. Kitu kingine ambayo iko kwa hii kikombe ni ile sherehe ambayo watu wanasherehekeaga, na tunasikia dreadful and a terrible beast.
And terrible beast.
Kanyaleta duniani akafunjafunja dunia tarehe 25 mwezi wa 12 ni mtu aliachiwa gerezani. Haikuwa ni Yesu. Yesu alizaliwa lakini hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ambao sasa watu wanajiandaa kwenda kusherehekea. Hii iko kwa hii kikombe. Kitu ya kwanza, watu wa siku hiyo wafanyi kazi. Kwanza Biblia inasema wazee, ati siku hiyo wazee wanakaa nyumbani wanawasha moto. Sisi, watoto wanaokota kuni, wamama kazi yao tu ni kukanda chapati.
Wapate kumkasirisha Mungu wakishika sikukuu ambao sio za kweli, ambao zilete kwa hii kikombe. Jambo lingine ambalo nataka kuelezea kuhusu hii picha, nikasema ya kwamba wakaribu Pasaka. Pasaka ya Mungu, kabla watu kufanya Pasaka walikuwa wanatawazana miguu kwanza. Baada ya kutawazana miguu wanatumia divai. Divai hii sio church wine. Watu wanatumia church wine wakati iko wapi? Hii ni divai, ni mazao ya zabibu. Wanatumia zabibu, na pia jambo lingine tunaambia kwamba wanatumia mikate ya kutengeneza, sio ya kununua. Pasaka hainunuliwi, lakini hao walikuwa wananunua church wine na kununua biscuit, na wengine na watoto wako wanafanya mambo kama haya. Basi leo ningependa kuingia katika picha hii kwa sababu kuna wanawake wawili ambao wanatajwa. Jana sikuwa nimeingia kwa huyo, jana nilikuwa nimeelezea huyo, lakini sijaweza kumalizia. Naenda tu kwa haraka haraka nikasema ya kwamba makanisa ni miwili. Hata Mungu anapochungulia mbinguni anaona makanisa mawili. Usifikirie kanisa ni nyingi duniani na usiyeidanganyike, makanisa ni mbili, aidha huko huu ama huko hii. Haijaweza kuwa mbili, haijaweza kuwa tatu wakati wote. Sasa tuingie hii mwanamke. Nataka tuangalie huyu mwanamke sasa tena, kwa sababu hii kanisa nayo tumeona huyu anaitwa mama wa makahaba kwa sababu ametoka kwa Kristo. Huyu sasa anaitwa Bikira Safi. Kanisa ambayo inakaa ndani ya Kristo inaitwa Bikira Safi. Sasa hebu tusome sasa, usikie sasa huyu wa Ufunuo 12 tofauti yake na hii ni nini? Soma usikie. Najaribu tukupeleka kwa haraka ndio uweze kuelewa, lakini bado narudi kule. Soma.
Ufunuo 12 mstari wake wa kwanza
Nataka nigusie picha hizi moja kwa moja. Soma.
inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ndio. Ishara kuu ilionekana mbinguni ndio hii sasa.
mwanamke aliyevikwa jua,
Mwanamke aliyevikwa jua.
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
Kwa hivyo mwanamke huyu amevikwa jua,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
mwezi ilikuwa juu ya chini ya miguu yake, hapa juu ya kichwa chake
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
alikuwa na taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba.
Naye alikuwa na mimba,
Siona mwanamke ako na mimba,
akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
akilia hali ana utungu katika hali ya kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
na tazama, joka kubwa jekundu, halikuwa na vichwa
Nini? Ndio huyu. Ndio ako na vichwa ngapi?
saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ukokota hata theluji ya nyota ya mbinguni.
Ndio. Na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Asanti. Kwa hivyo sikiza sasa. Sasa tumeambiwa ya kwamba hii ni Ufunuo 12 na hii ni Ufunuo 17 na hii ni Danieli. Hizi vitabu zinaenda kama zinaandamana kabisa. Sasa hapa ishara ilionekana mbinguni, na ishara ilipoonekana mbinguni akaonekana mwanamke, na mwanamke huyu alikuwa amevikwa jua. Na kwa nini ishara inaonekana mbinguni? Ishara hii inaonekana mbinguni kwa sababu kanisa la kwanza linaanza mbinguni. Kanisa la Mungu liko duniani na liko mbinguni. Kwa hivyo ishara hii ilipoonekana, ilionekana mwanamke aliyevikwa jua. Nikasema mwanamke kwa unabii anasimamia kanisa, na bado naelezea tu ndio watu waweze kushika. Hebu rudi kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 2.
Yeremia 6.
Mwanamke ni kanisa na kuna wanawake wawili, mwanamke wa Ufunuo 12 na mwanamke wa Ufunuo 17. Hii imepotoka kwa sababu imewacha Yesu. Na hii sasa tunaambia kwamba ndio kanisa la Mungu. Na kwa nini inaonekana mwezi na jua? Soma.
Nitasoma
Ndio 6:2, tusimamishe mwanamke ni kanisa.
54:5.
Kitabu cha Isaia, Yeremia 6.
Isaya. Isaya. Yeremia 6 ama Isaya.
Yeremia 6 mstari wa 2.
Yeremia 6 mstari wa 2 inasema, Yeremia 6:2.
Hebu soma sasa sikia. Ndio. Yeremia 6:2 soma.
Biblia inasema, nimefika pale mwalimu.
Ndio. Umefika pale.
Binti Sayuni aliye mzuri mwororo nitamkatalia mbali.
Binti Sayuni aliye mzuri mwororo nitamkatalia mbali. Asante. Kwa hivyo binti mzuri aliye mwororo linawakilisha kanisa la Mungu. Nikasema ya kwamba mwanamke anasimamia kanisa. Andiko lingine ambalo tunaweza kusupport Wakorintho wa pili 11:2. Soma.
Wakorintho wa pili.
Ndio inasema ya kwamba mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo unaposikia mwanamke kwa unabii inasimamia kanisa kulingana na tafsiri ya manabii. Soma.
Wakorintho wa pili 11:2.
Inasemaje?
Biblia inasema takatifu ya kwamba, wacha nifike pale 11:2.
Ndio. Fika.
Inasema, maana naliwaonea
Ndio. Maana na walionea wivu wa Mungu,
wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja
na walioposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee nani?
Kristo bikira
Kwa hivyo mwanamke kwa Biblia inasimamia nini?
Kanisa.
Kanisa. Kwa hivyo Biblia, sisi kama kanisa ndio tunasimamiwa na mwanamke, naye Kristo ndio bwana harusi. Unasikia ya kwamba Yesu ameenda kuandaa karamu na atakuja kuchukua bibi harusi. Na unasikia huyu mwanamke, na anaweza kuelezea kwa nini mwanamke amevikwa jua na amesimama, amekanyaga mwezi katika miguu yake, na kwa nini amevikwa jua na kwa nini ana mimba. Tuweza kuelewa kwa nini nasema hivyo, kwa nini nasimamia hivyo. Kwa hivyo kanisa hili la Mungu tunaambiwa ya kwamba limevikwa jua. Yesu ndio jua la haki. Mungu aliweza kuumba vitu viwili, ama aliweza kuumba. Hebu soma kitabu cha Mwanzo usikie. Wakati Mungu alifanya uumbaji, aliumba jua na mwezi. Jua itawale mchana na mwezi itawale usiku. Mwezi tunaambia kwamba iko na nuru ndogo, jua iko na nuru kali. Haki hii, nguo hii ni haki, matendo ya haki ya watakatifu linasimamiwa na haki ya Kristo. Hebu soma pale.
Mwanzo 1:14 yasema, Mungu akasema hivi, na iwe mianga katika anga la mbinguni,
Ndio, soma. Mungu akasema hivi, na kuwe mianga katika anga la mbinguni.
ili itenge kati ya mchana na usiku,
Ndio, soma.
ili itenge mchana na usiku, na iwe ndiyo dalili ya majira na majira.
Ili tenge mchana na usiku. Okay, tunaendelea, sauti kidogo ndio tupate vizuri sana. Soma.
Asante.
Ndio.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 1:14 yasema, Mungu akasema hivi, na iwe mianga katika anga la mbingu,
Ndio, soma. Mungu akasemaje? Kuwe ndio.
ili itenge kati ya mchana na usiku, na iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Ndio. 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 Ndio.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, ili itie nuru juu ya nchi.
Ndio. Ndio.
Ikawa hivyo. Fungu la 16 Mhubiri inasema hivi, Mungu akasema, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ile mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku.
Ndio, 16.
Akafanya na nyota pia.
Asante sana. Kwa hivyo tunaona kwamba katika uumbaji Mungu aliweza kuumba jua na mwezi, na moja itawale usiku na moja mchana. Kwa hivyo huyu mwanamke ambao tumeweza kuona ako na hii jua inawakilisha ya kwamba ni nuru kubwa, yaani nuru kubwa imezuka kwa hii kanisa. Hii ni agano la kale, yaani mwezi inasimamia agano la kale. Yaani tulikuwa na ile kibibilia agano la kale ambayo ilikuwa inasema ya kwamba adui yako mchukie. Lakini katika nuru hii kubwa ambayo ni agano jipya inasema ya kwamba adui yako mpende. Kwa hivyo unaona ya kwamba kuna nuru kubwa. Kwa hivyo mwezi inawakilisha agano la kale, nayo jua inawakilisha agano jipya. Kwa hivyo tuko na mashahidi wawili. Shahidi wa kwanza ni agano la kale ambao haiwezi kamilika, agano jipya haiwezi kamilika kama agano la kale. Unakuta kanisa inaamini agano la kale na agano jipya. Hii agano jipya iko na nuru zaidi. Ndio tunaambia kwamba ndio Kristo alete nuru zaidi. Akasema ilikuwa imeandikwa ukizini umepatikana, lakini sasa ukiona na utamani umezini. Hii ni agano jipya. Na wakati ule unakuta watu walikuwa na wake wengi, lakini wakati katika agano hii jipya maandiko inasema ya kwamba mke mmoja, lakini hawa walio wake wengi kwa sababu walikuwa wanaishi katika nuru hii ya mwezi, hawakuwa wanaona vizuri. Lakini Yesu alikuja akaweka hiyo mambo wazi, akasema mume awe wa mke mmoja katika agano jipya. Na hii kwa nini? Kwa hiyo tumeweza kuona ya kwamba na tuko na support. Jua ukisoma kitabu cha Malaki 4:2 inasema ya kwamba jua la haki limeweza kuwasukia. Kwa nini mwanamke ako mjamzito? Mwana kanisa ilikuwa inangojea kuzaliwa kwa Kristo miaka yote na karne yote ilikuwa inangojea Yesu aweze kuzaliwa. Na tunasoma katika maandiko inasema ya kwamba hata Adamu mwenyewe alikuwa anangojea Yesu azaliwe, kwa sababu Yesu alijitolea kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Na tunaambiwa na maandiko vizuri sana, wote walikuwa wanangojea Kristo aweze kuzaliwa, kanisa, na alikuja kuzaliwa katika agano jipya. Na tunaona hii mwanamke ako na mjamzito, na ikasemekana hii nyoka nyekundu ilikuwa tayari kumwangamiza huyu mtoto anapozaliwa, lakini kwa bahati nzuri ufalme huu wa Rumi tunaambia kwamba hawakuweza kufaulu kuangamiza Kristo. Unaona kwamba huyu mwanamke ni mjamzito, inamaanisha kwamba kanisa ilikuwa inangojea kuzaliwa kwa Kristo. Ajabu ni ya kwamba wakati Yesu alipozaliwa kanisa haikujua.
Wenye walijua ni mamajusi kutoka mashariki, wakaleta ripoti kwa kanisa. Turudi kwa hizi nyota 12. Nyota 12 inawakilisha ya kwamba hii kanisa imejengwa juu ya misingi ya wale mitume 12 ambao tunasoma wakati Yesu alianza uinjilisti, alipoanza mahubiri alichagua watu 12 na akaambia kwamba waende wakahubiri. Na hiyo utasoma wapi? Kitabu cha Mathayo 10 mstari wake wa 15. Soma 5 15. Usikia kwamba wakati Yesu alipoanza mahubiri yake alichagua wale mitume 12. Ndio unaona hii kanisa imejengwa juu ya hawa mitume 12, na hata milango ya mbinguni itakuwa 12, na sijui utapitia gani, kwa sababu usipojua yenye utaingilia utapotea. Hebu soma maandiko. Inasemaje?
Mathayo 10:5 yasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Inasemaje? Hawa thenashara. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu alipoanza ministry, akaanza organization, alianza na wale mitume 12 na ndio akaweza kuwatuma waende wapeleke injili. Sasa tuone kanisa hili linaitwa kanisa safi kwa sababu gani? Soma kitabu cha Ufunuo 12, 14, 12. Soma usikie. Ufunuo 12, 14, 12.
12, 14, 12.
14, 12.
Hivi 14
Ndio. Ndio.
inasema hivi,
Hapo ndipo penye subira ndio ya watakatifu
hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wasishikao amri za Mungu
hawa washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo tunaambia kwamba kuna kitu inafanya kanisa hili iweze kuwa la pekee ambalo haliwezi kupatikana katika sehemu hii. Maandiko inasema ya kwamba hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Subira ya watakatifu hawa wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Mambo mangapi? Mawili. Ili uweze kuingia katika kanisa hili na ili uweze kuhesabiwa na kundi la watakatifu. Kama hautajua amri, hautaitwa mtakatifu. Hauwezi kufundisha habari ya wokovu kama hujui amri za Mungu. Hauwezi kufundisha habari ya wokovu kama hujui amri, kama hujui imani ya Yesu. Kwa hivyo ninaitwa hapo ndipo penye subira ya watakatifu hawa washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na tunaambia ufalme huu iliweza kuangamiza wengi wao. Hii kanisa imepita kwenye shida. Na nikasemekana ya kwamba huyu mwanamke alikuwa amelewa na damu ya watakatifu. Yaani alikuwa ameweza kuangamiza watu wengi wa Mungu, akafikiria anatolea Mungu ibada. Watu wengi waliteswa sana. Wacha saa hii sisi tunaimba tu kanisani na kusherekea na kupata uhuru wa kuabudu, lakini kuna watu ambao walipigania. Hebu soma kitabu cha Waebrania 11 usikie watu wengi waliuawa kwa misimono, kwa upanga na ufalme huu. Na ndio mimi hii ndio nasikia terrible and dreadful beast, huyo mnyama wa kutisha na kuangamiza huyu. Hii iliweza kuangamiza hii kanisa kwa miaka 1600, 1260. Kanisa hili ilikuwa nyikani. Hakukuwa na uhuru wa kuabudu. Kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798 ndio mambo nyingi iliingia ndani ya kanisa ya giza, kwa sababu kanisa ilikuwa imetoroka nyikani. Na baada ya kuweza kutoroka nyikani, huyu mjamaa alipenda kuendesha na gari yake na akaleta mafundisho yake duniani na akaingisha kwa haraka. Hebu fikiria miaka 1260, yaani hakuna mwenye anahubiri ukweli, ilikuwa ni uongo tu inahubiriwa. Na mnasikia kanisa hili litoroka nyikani, ambapo pana Mungu, mahali ambapo Mungu aliwatengenezea kwa miezi 42 ama nyakati mbili na nusu wakati. Hiyo nitakufundisha kwa sababu ni lugha ya unabii. Soma pale usikie Waebrania 11 mstari wake wa 35. Usikie jinsi aliweza kuwa watu wengi wa Mungu. Inasemaje?
Wanawake walipokea wafu wao
Wanawake walipokea wafu wao, ndio
waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya
wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali uko
hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
ili wapate ufufuo walio bora.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misimeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misemeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa kwa ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi.
na ngozi ya mbuzi, walikuwa wahitaji wakiteswa,
Walikuwa waindaji wakiteswa, wakitendewa kwa vibaya.
wakitendewa vibaya.
Kwa hivyo umeweza sikia vizuri sana, kanisa hili watu wengi waliuawa na ufalme huu wa Warumi, na ndio nikasema ya kwamba ndio waliua mitume wote wa Yesu. Petro aliuawa na ufalme wa Warumi. Ukirudi tena Yakobo alikatwa kichwa. Acha nikusomee kwanza sikia, Yakobo alikatwa kichwa, Petro akaangikwa chini na ufalme huu. Lakini kwa nini waliuawa? Kwa sababu walikuwa wanashindania imani. Watu wakati huu wameacha kushindania imani, wanashindania kufungua makanisa, wanashindania kuitwa mareferend, wanashindania kumadhehebu, lakini washindanii mambo ya imani. Na ndio unaona siku ya leo watu wameweza kugawanyika katika vikundi vikundi. Unakuta kikundi kingine hapa na kikundi kingine hapa, lakini wako sawa. Kama pale inapiga kelele, hapa ni kelele. Yaani hakuna kenye wameachania. Miujiza wanafanya moja, lakini hawapiganii imani. Lakini hawa walipigania imani, walitetea amri za Mungu na wakatetea imani ya Yesu, na waliuawa na hawakuogopa. Hebu soma pale. Yakobo aliuawa kwa njia gani? Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza.
Yasema hivi,
Ndio.
panapo majira yale yale,
Panapo majira yale yale, sasa Herode mwenye alikuwa anaongoza ufalme hii,
Herode mfalme akanyosha mikono yake. Herode mfalme akanyosha mkono wake
Herode mfalme alikuwa anaongoza Warumi, ndio
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
akawatenda baadhi ya mabaya watu wa kanisa,
akamuua Yakobo ndugu yake Yohana.
akaamua nani?
Yakobo ndugu yake Yohana.
Kwa hivyo Yakobo, wale wanafunzi watatu ambao walikuwa ni Petro, Yohana na Petro, Yohana na Yakobo. Yakobo yeye alikatwa na Herode, alimkata kichwa na upanga, huyo mfalme. Na nasikia saa hizi nashangaa kanisa inashikana na serikali inashikana na kanisa. Mimi nashindwa, kwani kunaendelea namna gani? Haijaitokea katika historia wakati kanisa imekaa chini na serikali, kwa sababu kanisa ndio ilikuwa inakemea dhambi, na ndio kisema kanisa ilikuwa inafunua maovu na hata tunaona kwamba Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa na mfalme mmoja kwa sababu ya kusema ya kwamba ameoa visivyo stahili. Lakini saa hii mpaka hata wachungaji wanapatiwa magari. Yaani unafikiria, unakuta mhubiri ama nabii ama mchungaji analindwa na maaskari, hata huwezi kumkaribia. Magari ya polisi na mlinda, AP wanafuata nyuma, unafikiria huyu ni mfalme ama ni mhubiri? Na unaona ya kwamba lakini wale wa zamani kama Yohana Mbatizaji, yeye alienda nyikani na akaanza kuhubiri ujumbe wa toba na utakatifu, akifundisha watu kurejea katika imani ya watakatifu, akifundisha watu amri za Mungu na imani ya Yesu. Lakini saa hizi wanakaa kama wafalme wa dunia. Na unasikia maandiko inasema ya kwamba hata wabweki, hata watoi sauti. Kazi yao inasemekana ya kwamba ni kulala tu. Hao walikuwa wanaongea sana na hakuna wakati ambao waliweza kushikana. Kwa hivyo kenye inafanya kanisa inakuwa tofauti na hii ni ya kwamba hao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, na ninafanya hii ufalme ilikuja ikabadilisha amri za Mungu. Wacha nikusomee. Ufalme huu wa nne ama huu sasa ndio alikuja akabadilisha amri za Mungu kwa ile miaka 1260. Kuna maovu mingi iliendelea. Jambo la kwanza, walibadilisha amri za Mungu. Na ndio ukisoma kitabu hii inasema ya kwamba mwanamke huyo anashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hii ndio katiba. Kila nchi ikiwa na hiyo katiba, hata hakuna haja mnakuwa na katiba nyingine. Katiba ya Mungu ilikuwa ni 10 Commandments, yani amri 10. Na ndio nasikia watu wengi wanapigana nayo kwa sababu walifundishwa hakuna amri. Na leo nakuambia kama unafundisha hakuna amri, wewe ni muongo na kweli haimo ndani yako. Na ni Biblia inasema, soma kwanza hiyo andiko. Kitabu cha Yohana kwanza, waraka wa kwanza Yohana 2:4. Inasema watu wote ambao wanasema hakuna amri, wanaishi tu kwa neema. Neema imekuwa blanketi kuficha dhambi. Inasemekana ya kwamba wote ni waongo. Soma
Waraka wa kwanza wa Yohana sema hivi, Asemaye nimemjua, wala asishike amri zake.
2:4. Ndio. Yeye asemaye nimemjua. Sikia, rudia, hajasikia.
Yeye asemaye nimemjua,
Yeye asemaye nimemjua Yesu wala siki amri yake.
wala asishike amri zake, ni mwongo,
Kwa hivyo ni muongo. Yeye ndio wale makristo wa uongo watakaotokea, wala kweli haimo ndani yake.
wala kweli haimo ndani yake.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba yeye asemaye amemjua wala asike amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo kanisa hili ndio iweze kuwa tofauti na kanisa hili kahaba, na ako na watoto wake ambao wanafuata jinsi mama anafanya, ili isije kakuwa kahaba. Hao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, wajatoka kwa Kristo. Unapotoka kwa Kristo kidogo umefanya ukahaba. Ni kama tu bibi atoke kwa bwana yake amefanya ukahaba. Kwa hivyo unapotoka kwa njia ya Mungu unaingia ukahaba wa kiroho. Unapomwacha Yesu tu unaingia ukahaba wa kiroho. Kwa hivyo ufalme huu wa nne ndio walikuja wakabadilisha mambo mengi wakati wa miaka 1260 ambapo mwanamke alikuwa nyikani. Hebu soma pale Ufunuo 12 mstari wake wa ngapi? Wa 5. Inasemaje? Inasema mwanamke akakimbilia nyikani. Soma.
12:5 kitabu cha Ufunuo.
Inasemaje?
Naye akazaa mtoto mwanamume,
Ati huyu akazaa mtoto mwanamume. Sasa huyu mama akazaa mtoto mwanamume.
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Yeye atakayechunga, huyo ni Yesu, atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu,
Kwa hivyo huyu mtoto alinyakuliwa kwa ngapi?
kwa Mungu.
Huyu sio Mariamu. Mariamu ana wokovu. Mariamu kwa kaburi hajafufuka mpaka saa hii. Kupitia kwa Yesu ndio tunapata msamaha. Yesu ndio anaokoa. Yesu ndio mponya wote. Kwa hivyo huyu mwanamke alipozaa, ufalme huu ulikuwa hata kumwangamiza huyu mtoto. Na huyu mtoto ndiye atachunga mataifa kwa chuma, Yesu mwenyewe. Na alipomaliza kazi yake akarudi kwa Baba. Na aliporudi kwa Baba akaacha Roho Mtakatifu. Soma sasa hapo mstari wa 6, inasemekana mwanamke akatorokea nyikani. Hii ufalme bado ilikuwa inafuatana na hii mwanamke. Akakuwa na hasira kubwa sana. Inasemekana dreadful and a terrible beast. Akakuwa na hasira kubwa juu ya kanisa hili. Yaani kuna uadui kubwa sana. Soma.
12:6 yasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Mwanamke huyu sasa, mwanamke akakimbilia nyikani
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
ambapo pana mahali palipotengenezwa na Mungu
ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
ili wamlishe huko muda wa miaka 1260. Kuna siku za Dark Ages. Dark Ages ilishika dunia nzima. Hakuna watu ambao walikuwa na uhuru wa kusoma Biblia. Hakukuwa na uhuru wa kwenda kuabudu. Kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798 dunia ilikuwa kwenye giza na kanisa ilikuwa imetoroka nyikani. Na baada ya kanisa kuwa nyikani, hii ufalme bado ilikuwa inaendelea na mambo yake. Ufalme wa nne sasa ikaingia dunia na ikaleta uongo nyingi katika dunia. Soma sasa pale. Hebu soma pale Danieli 7:25. Walifanya nini? Sasa sikiliza.
Danieli 7.
Na sikiza mambo manne ambapo sasa hii ufalme ilifanya. Ile ufalme wa nne ilifanya nini? Soma sasa usikie.
Danieli 7
Danieli 7:25.
inasema hivi, naye atanena kinyume chake aliye juu,
Ndiyo. Kwanza sikia sasa mambo. Atanena kinyume chake aliye juu. Sasa hiyo ni pagan Rome. Atanena kinyume chake aliye juu.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria, majira na sheria, majira na sheria
Atabadili nini? Atabadili nini? Kwa hivyo mfalme huyu ulibadilisha nini? Majira na masheria.
na sheria.
Saa hii angalia, mnaambiwa saa hii mnaambiwa kwamba ati saa huwa ina masaa ya usiku, saa 6 ndio tunaanza siku. Nani alisema hivyo? Majira, yani saa ziliharibiwa. Saa yako sasa kama saa hii ni saa 12 inaandika 6. Majira ikaharibiwa, kitu ya kwanza ndio msielewe. Kwanza hao ndio walikuja karibu majira. Wakakuja pia wakaweza kuharibu sheria za Mungu, zile 10 Commandments zikabadilishwa. Na siku ya kesho nitakuja kuweza kuelezea zile amri 10 ambazo ziliharibiwa, na ni amri gani iliharibiwa na ni gani ziliingia. Kwa hivyo ni ufalme huu ulikuja kuharibu amri za Mungu na watu wakakosa kujua amri za Mungu. Na unakuta sasa hii dunia inakuliwa na laana kwa sababu imefanya na gani? Hebu soma Isaia 24. Kwa nini dunia inaingia na laana? 24 mstari wake wa 5. Soma 5. Isaia 24 mstari wake wa 5 na 6.
Isaya 24, Isaya 24
Anzia 3 na 4.
yasema hivi, 24.
Ndio. Yeah.
Naenda pale.
Hii ufalme ndio ilikuja ikabadilisha sasa hizo amri na sheria. Soma.
Inasema hivi, dunia hii inafanywa tupu
Ndio. Dunia hii itafanywa tupu.
tupu kabisa.
Luka soma 4.
Yasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, inazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, inazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaokaa humo, kwa maana wameziasi
Tena dunia imetia unajisi kwa watu ambao wanakaa humo. Ndio. Ati kitu ya kwanza wameasi nini?
sheria, wameibadili amri,
Endelea. Wamebadili amri,
wamefunja agano la milele, agano la milele.
wamefunja nini? Tutakuja kuweza kuelezea wamefunja agano la milele ni gani ambao ni agano hili ambao walifunja. Kwa hiyo kenye imefanya dunia ikaweza kushakaa, kuomboleza na magonjwa na mambo mengi ni kwa sababu ufalme huu ulete madhara katika dunia na ikaanza kufanya watu wakuwe chini ya hii ufalme ambao tunaambia sasa wameweza kushikana. Na sasa hii ufalme huu mama ako peke yake. Sasa kuna gari yake, na hii gari yake iko na vichwa saba. Na hii vichwa saba tunaambia kwamba ni ile ambayo mnasikia ni G7. Utajiri yote iko hapa. Ukitaka uingie mahali ambapo kuna utajiri, hao ndio wamemiliki dunia na dunia ni yao. Na wakaingisha mambo nyingi sana ili sasa walete mambo yao katika ulimwengu. Kwa hivyo siku ya kesho tukikuja, tutakuja tuendelee sasa tuweze kuona kesho nikikuja nitakuja nielezee kuhusu hizo amri 10 ambazo zimeweza kubadilishwa na amri 10 za Mungu ni gani. Kama bado kama hujajua, kesho nitafundisha katika njia. Kwa hivyo mada ya kesho itakuwa ni amri 10 ambayo tumeweza kuona kanisa hili linashika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo Mungu awabariki, na labda kama kuna swali, ningependa kama labda kuna mtu ako na swali, tunaacha nafasi hii ya maswali, alafu itakuwa ni vizuri. Kama kuna mtu mwenye ako na swali anaweza kuja aweze kuuliza kabla tujaweza kufunga. Mahali popote ambao hujaelewa. Sisi hatungependa tutoke hapa Kiminini tuelekee vyetu tuache mkiwa na maswali manyumbani mwenu. Tungependa kila, kwa sababu hebu soma andiko Petro wa kwanza, unajua watu labda tunaogopa kuuliza maswali. Petro wa pili 3:15. Inasemaje? Kwa sababu inasemaje?
Waraka wa pili wa Petro 2:5 3:15.
3:15. Inasemaje?
Waraka wa pili wa Petro 3:15 yasema hivi, nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu.
Ndio. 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 Hapana, soma kwanza 3:15.
3:15, waraka wa kwanza wa Petro 3:15 inasema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini
Ndio. Ndio. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu alizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu kwa upole.
lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Asante sana. Yesu akasema enendeni mkawafanye wanafunzi. Kwa hivyo kuuliza swali sio makosa. Hata wanafunzi kwa shule huwa wanauliza maswali ndio waweze kuelewa zaidi. Hatungependa tuongee mambo mengi lakini watu hawajaweza kuelewa. Usiogope, wewe kuja hapa utuulize maswali kabla hatujaondoka. Kwa sababu sasa naona usiku imeingia, masaa yetu tunaambia kwamba inazidi kuyoyoma na itakuwa ni vizuri tuweze kumalizia. Alafu tena sisi huwa tunashiriki hapa kwenu, tunakuwa hapa sehemu za Joy Academy. Hapa tu karibu kwa station ya polisi. Kuna shule inaitwa ya private inaitwa Joy Academy. Hapo tunapatikana. Na pia ukitufuatilia unaweza kutufuatilia kwa Maandiko ya Kweli YouTube utatupata. Ukiandika tu Maandiko ya Kweli utatupata pale ndani, Maandiko ya Kweli. Kwa hivyo ukitaka kuendelea kujifunza unaweza kupata. Kwa hivyo ningependa tuweze kuomba kwa pamoja kabla tujaweza kumalizia. Kama kuna mtu ako na swali anaweza kuletea mic. Mtumishi.
Niko tayari, niko tayari.
Kuna mtu ako na swali?
Ni yupi huyo?
Nani ako na swali?
Akuje mbele tu.
Wangapi wameelewa? Asante, barikiwa. Barikiweni. Mungu azidi kuwabariki. Kama umeelewa, sisi tunasema amina na Mungu awabariki. Wacha tuombe kwa pamoja ndio tuweze kumalizia mikutano yetu. Tuombe.
Kuna mtu pia alikuwa anauliza swali na swali lake lilikuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anasema ya kwamba hapo Joy Academy penye mko, hapo Joy Academy penye mko, ati pale mnafanya kazi gani? Ati mnafanya theology, mnapeana ma certificates? Mhubiri.
Hapana. Sisi hatuendi shule ya kusomea Biblia.
Ati mnapeana ma certificates.
Hapana. Sisi tu ni kujifunza Biblia tukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mambo
Hatuna ma certificate.
madegree, madiploma.
Hatuna.
Asante.
Asante. Barikiwa. Hatuna, by the way, sisi hatuamini mambo ya shule. Hapana, tuendi shule ya kusomea Biblia. Ilianzishwa na Warumi, hao wafalme wanne. Ndio walikuwa wanataka kuleta watu kwa pamoja, wakaanzisha hiyo elimu ya kuweza kuwafundisha watu kitu moja. Kenye inafunzwa huko Roma ndio inafunzwa dunia nzima. Lakini Roho wa Mungu anapokuingia anakuongoza kwa njia ambayo yeye anakuongoza. Hatupangilii Roho wa Mungu.
Na mitume walienda theology.
Hapana, ukisoma kitabu cha Matendo 4:32 nasema hawakuenda. Kwanza hawakuwa na elimu.
Asante.
Asante. Kama kuna mtu ako na swali labda tofauti na Biblia ingine anaweza kuja. Tunaweza kumpatia mic. Na msiogope, sisi tunapenda maswali sana. Na kama tumekosea mnatuambia mmekosea. Hii mikutano ni yenu. Unajua ni tofauti sana. Hati wahubiri wanasema mnauliza maswali. Amina. Hakuna. Tuombe kwa pamoja ndio tuweze kumalizia. Baba, tunakushukuru Muumba wa mbingu na nchi. Tunasema ni asante kwa sababu umekuwa mlinzi na umekuwa kiongozi wetu. Tunaomba neno lako ambalo limeweza kusikika katika sehemu hii lipate nafasi kwa kila mmoja wetu na iweze kutuandaa kwa sababu ya ufalme wako. Twakuja mbele zako, tuomba amani, tuomba ulinzi wako na utupatie nafasi ya kuweza kujiandaa kila mmoja wetu. Tunaombea wakaaji tunapoondoka, uweze kuwa pamoja na wao, uwalinde, waongoze, na watakapopata ile nafasi na kujifunza, sifa na shukrani ziweze kurejea. Tumekuja mbele zako kwa haya machache, na ni katika jina la Kristo tumeomba. Amina.
Amen.
Asante. Basi umemalizia na tunasema Mungu awabariki. Siku ya kesho tutakuwa katika sehemu hii. Kuanzia mwendo wa saa 10 tutakuwa hapa tukiendelea na mafunzo yetu wiki hii katika sehemu hii, alafu tukimalizia tutakuwa pia tukielekea katika sehemu nyingine. Kwa hivyo tunawakaribisha kesho kuja na Biblia na kuja na karatasi ya kuandikia, na unapoenda nyumbani unaweza kuwa kama watu wa Beroya. Ni watu ambao walikuwa wanasikiza wanaenda kuchunguza. Sio lazima muamini kenye tumehubiri. Wewe uenda ufanye uchunguzi wako, ujisomee na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo Mungu awabariki na walinde. Amina.